Mjambo mpenzi wanafunzi pote mlipo, na karibu tena katika kipindi chetu tupendacho cha Tujifunze Kiswahili, ikiwa mi wenu Ustadh Ogello kutoka shule ya upili ya Lady of Fatima hapa jijini Nairobi. Leo mpenzi mwanafunzi, leo tutatazama Isimujamii ambapo tutazingatia sifa za lugha. Ili kuweza kufafanua au kueleza sifa za lugha, sharti turudi katika kipindi chetu kilichopita ambapo tulifafanua maana ya lugha. Mpenzi mwanafunzi, tulieleza lugha kama mfumo wa sauti au mfumo wa ishara nasibu unaotumiwa na wanadamu katika mawasiliano. Kutokana na fasiri hii ya lugha, tunaweza pata sifa 11 za lugha. Sifa hizi ni kama vile: lugha ni mfumo wa sauti nasibu, lugha ni mfumo wa ishara nasibu, lugha hutumiwa na wanadamu pekee, lugha hutumiwa katika mawasiliano, lugha huzaliwa, lugha hukua, lugha hufa, lugha huweza kuathiri au kuathiriwa na lugha nyingine. Lugha ni mali ya jamii, lugha hubadilika na kwamba lugha zote ni sawa. Tazame sifa hizi kwa ubatini. Tatazama sifa ya kwanza ambayo inasema kuwa lugha ni mfumo wa sauti nasibu. Unasibu, mpenzi mwanafunzi, huonyesha kuwa hakuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya kiashiria na kiashiriwa. Mkini, maumbo ya sauti za kiisimu hayana uhusiano wowote yale yanayoashiria. Tazama mfano wa picha hii ambayo tunaifahamu chombo hiki kama meza. Hakuna uhusiano wa neno meza na hiki chombo ambacho kinaashiria. Ndio maana tukagundua kuwa lugha mbalimbali ulimwenguni imeipea chombo hiki jina tofauti. Kwa mfano, katika Kiingereza wataita table, katika lugha ya Indonesia wanaita meja, katika lugha ya Kiarabu wataita maktabun, katika lugha ya Kilatini wataita tabula. Ukajiuliza swali, je, kwa nini lugha mbalimbali ulimwenguni wakawa na majina tofauti kuashiria chombo hiki kimoja ambacho tunajua kama meza? Basi tukafahamu kuwa hakuna uhusiano wa moja kwa moja, yani sauti hizo ni nasibu. Aidha, sauti hizi sharti zifuate mpangilio maalum unaokubalika katika lugha hiyo. Kwa mfano, tunasema baba na si bab. Pili ni kwamba lugha ni mfumo wa ishara nasibu. Uishara wa lugha ina maana kuwa maneno huambatanishwa au husishwa na vitu, matendo, mawazo au hisia kwa makubaliano ya unasibu tu. Kwa mfano, mti ni ishara ya kitu fulani yenye mzizi na matawi. Nitakwambia mti, ile picha ambayo inajengeka akilini mwako, ile taswira ambayo inachoreka akilini mwako ni kitu fulani yenye mzizi na matawi, na bali si sauti tu m, t na i la. Kuna picha fulani ambayo hujengeka akilini mwako. Ndio maana nasema kwamba neno mti, hiyo sauti m, t na i ni ishara tu na inaashiria kitu fulani chenye matawi na mzizi. Vile vile yale tunayosema na tunayoandika ni ishara tu, maana yake sharti ipatikane katika muktadha wa mawasiliano. Yaani hapa ndipo nasema kuwa hakuna sababu kuu ambapo kilifanya kitu hiki kikaitwa mti na wala hatukuita ugali ama hatukuita mtu. Mkini ungezaliwa uambiwe kwamba hiki kitu chenye mzizi na matawi ndio inaitwa mtu na yule mwenye ako na mguu na mkono inaitwa mti, basi ungeishi ukijua hivyo. Hivyo lugha ni mfumo wa ishara nasibu, ama ishara hizo ni nasibu. Tatu, lugha hutumiwa na wanadamu pekee na hufunzwa. Kando na wanadamu, hakuna kiumbe kingine ambacho kina uwezo wa kuwasiliana kwa kutumia lugha. Hapo tunajiuliza, je, wanyama hutoa sauti ndio, lakini wao wakajifunza sauti hizo wapi? Wanyama tunagundua kwamba ingawa ndege, mbwa na nyuki wanaweza kuwasiliana, mawasiliano yao huwa ni ya sauti tu ambazo ni ishara za kimsingi. Pia yanadhibitiwa na hisia tu kama vile hofu, njaa na ishara zingine za kutoa taarifa. Kwingineko, wanyama hawawezi kubuni sauti mpya kuelezea hali geni wanayokumbana nayo. Yamkini, binadamu ana uwezo wa kujifunza lugha ambayo wanyama hawana. Kwa mfano, mbwa wa Kimarekani hutoa sauti ile ile sawa na mbwa wa Kenya. Sifa ya nne ni kwamba lugha hutumika katika mawasiliano, na hili ndilo jukumu kuu la lugha au lengo la lugha yote ile ni kukidhi au kutosheleza haja ya mawasiliano kati ya mtu na mtu au mtu na kikundi au watu na watu katika jamii. Mwanaisimu Ngulu anasema kuwa ikiwa lugha haiwezi kukidhi mawasiliano, basi haina umuhimu wote katika jamii.
Tano ni kwamba lugha huzaliwa. Lugha inaweza kuzuka kwa mara ya kwanza au msamiati mpya huweza kuzuka kwa lugha ambazo zimekomaa kama vile lugha ya Kiswahili kuwakilisha dhana mpya. Kwa mfano, tukitazama nadharia ambazo zinatazama chimbuko na asili ya lugha ya Kiswahili, mojawapo nadharia hiyo inatazama Kiswahili kama zao la ndoa, ambapo wanasema kuwa Kiswahili ni lugha ya machotara, yaani ilitokana na ndoa kati ya wanaume wa Arabu na wanawake wa Bantu. Wanaume wa Arabu walipokuja katika shughuli zao za kibiashara pwani ya Afrika Mashariki, hawakuja na wake zao, na vikabidi waoe wake wa Bantu. Basi kutokana na ndoa hiyo wakazaa watoto ambao wangeweza kuzungumza lugha ya mama au ya baba, hivyo ikabidi wazungumze lugha iliyo kati ya Kiarabu na Kibantu, na lugha hiyo ikaitwa Kiswahili na watoto wakaitwa Waswahili. Tukasema kuwa hapo basi ndipo Kiswahili kilipozaliwa. Sita ni kwamba lugha hukua. Lugha huzidi kukua kila uchao kwa kuambatana na maendeleo na mabadiliko mbalimbali katika jamii. Kwa mfano, maneno mengi yaliyoanza kama misimu yamesanifishwa na kuwa Kiswahili sanifu. Nitatoa mfano ya neno toa chai ambayo tunafahamu kama nahau, kumaanisha toa hongo. Neno hili toa chai ilianza kama msimu lakini ikakomaa na kuwa lugha na kusanifishwa na kuwa msamiati. Hivyo tunasema kuwa imechangia kwa lugha ya Kiswahili kuendelea kukua. Ni mojawapo ya msamiati au nahau sasa hivi. Mtu akikwambia toa chai, unaelewa kwamba ni toa hongo. Saba ni kwamba lugha hufa. Lugha huweza kudidimia na kukosa kutimiza dhima yake katika jamii. Pia kuna uwezekano wa msamiati fulani katika lugha kukosa kutumika na kupotea kabisa. Mumkini nitatoa mfano ya jamii ya Wasuba. Lugha ya Kisuba inazidi kudidimia na kufa kila uchao kwa vile jamii ya Wasuba wanazidi kumezwa na jamii ya Waluo. Lugha ni mali ya jamii na hufungamana na tamaduni zao. Ndio sifa ya nane, kwamba lugha haiwezi kumilikiwa na mtu binafsi bali jamii. Kila lugha hurithishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine kama sehemu mojawapo ya utamaduni wa jamii hiyo. Tisa ni kwamba lugha hubadilika. Mabadiliko ya lugha tutatazama kwenye viwango mbalimbali. Kwanza, lugha hupitia mchakato wa mabadiliko kutokana na mapito ya kiwakati, mazingira na maendeleo katika nyanja za kiteknolojia. Mabadiliko hayo hutokea katika viwango mbalimbali kama vile, tutazama viwango viwili hasa. Kiwango cha kwanza ni kiwango cha kifonolojia na mofolojia. Kifonolojia inarejelea kiwango cha sauti au mabadiliko katika sauti, na mofolojia hurejelea mabadiliko katika muundo wa neno. Kwa mfano, maneno mengi ya Kiarabu ambayo yaliokopa lugha ya Kiswahili, mbali na kupitia mabadiliko ya kuvokalishwa na kufuata mfumo wa maneno ya Kiswahili, pia yalipitia mabadiliko ya sauti zao asili zilizobadilishwa. Kwa mfano, tutazama neno ya Kiarabu swadik ambayo ilibadilika na kuwa sadik katika lugha ya Kiswahili. Nabii ikabadilika na kuwa nabii, hayu likawa hai, dhalim likabadilika na kuwa dhalimu, na maitu likawa maiti. Katika kiwango cha pili, kiwango cha kisemantiki na kisintaksia, yaani kiwango cha mabadiliko ya lugha, nitazama katika semantiki ambayo ni mabadiliko ya kitaka maana au leksimu, na kisintaksia ambayo inahusu tofauti katika sentensi. Kwa mfano, neno dari, neno la Kiswahili lililokopwa kutoka kwenye lugha ya Kiarabu. Maana asilia ya neno hili kwa Kiarabu ni nyumba. Kwa mfano, nikitumiwa katika neno Dar es Salaam linamaanisha nyumba ya amani, lakini lilipokopwa na kuingiza kwenye lugha ya Kiswahili, maana yake ilibadilika na ikawa si nyumba tena, bali sehemu ya juu ya nyumba iliyo chini ya paa. Vile vile, waraka pia nalo lilikopwa kutoka lugha ya Kiarabu, warakatu. Maana asilia ya neno hili katika lugha ya Kiarabu ni jani la mti, lakini lilipokopwa na kutiwa kwenye lugha ya Kiswahili, maana yake ilibadilishwa na kuwa hati zilizoandikwa kwenye kipande cha karatasi zenye kutoa habari fulani. 10 ni lugha huweza kuathiriwa na kuathiriana. Lugha yote ile huweza kuathiri utaratibu wa lugha nyingine katika kiwango fulani au viwango vyote vya lugha. Athari hiyo inaweza kuwa chanya au hasi. Na 11 na mwisho ni kuwa lugha zote ni sawa, kwamba kuna lugha iliyo bora kuliko nyingine. Asanteni sana kwa kujiunga nasi.
Natumai kwamba umefaidika pia na kipindi hiki chetu cha leo, maana atangaye najua hujua, na anayetaka kujua bila shaka hawezi akakosa kujua. Na kushukuru sana kwa kuwa makinifu katika kipindi hiki cha leo. Mimi naenda zangu nikiwaambia kwamba mvumilivu hula mbivu. Asanteni sana na karibu katika kipindi kijacho. Mi wenu Ustadh Ogello. Asanteni.